Langu Safia Hashim Makame, natokea Bweleo kwenye kikundi cha Ukweli ni Njia Safi. Sisi ni wakulima wa mwani, halafu tunasarifu mwani. Mwani tunaosarifu kwa bidhaa aina zote, vipodozi, vyakula na dawa. Pia sisi mwani ndo kwa chanzo cha mwani tulikuwa tunalima tu mwani, hatujui umuhimu wake. Tunalima na kuuza kwenye makampuni. Baada ya taasisi hii ya sayansi ya baharini kufanya utafiti na kuona kwamba mwani ni chakula, mwani ni dawa, mwani ni tiba, mwani ni ajira. Kwa hivyo ikaanza kututafuta katika vijiji, wana vijiji, na kutukusanya na kuanza kutupa hii elimu. Namna ya kutengeneza, tukapewa elimu kujua mwani, baadaye tukapewa mafunzo ya kutengeneza sabuni. Kitu cha mwanzo tulianza na sabuni kutokea IMS. Tukaendelea tena baadaye mashirika mengine mbalimbali yakaingia kutufundisha bidhaa hizi na hizi, lakini tulikuwa tunafundishwa sio za kutia mwani. Mwani tunafanya wenyewe, alafu tunapeleka bodi ya chakula, dawa na vipodozi, biashara inakubalika, iko vizuri, tunaingiza sokoni. Kwa hiyo tunashukuru mradi umetusaidia IMS sana, watu wa kanda za bahari kupitia mwani, kwa sababu tulikuwa tunalalamika wanawake ni wengi tunaolima mwani lakini hatunufaiki nao. Lakini baada ya kupata mafunzo haya na kwanza imekuwa tuko vizuri sasa hivi, tunajitegemea kwa kila hali na tunapata manufaa mazuri kabisa kwa mwani. Kwa kweli si hapo mwanzo tulikuwa hatujui wanatumia kwa ajili gani. Sisi tumeambiwa tulime bidhaa unalimwa na kusafirishwa nje, hatujui. Baada hawa IMS kutoka huko nje kwenda kuangalia huu mwani unakwenda huku unafanyiwa nini, wao ndo wakajua, wakaenda huko kuna kulimwa mwani kwengine huko Indonesia wapi, ndo wakajua kwamba mwani kumbe unatengenezewa kitu chochote, unaweza kutengenezea mwani, ikiwa wali unapikia mwani, ikiwa mchuzi, ikiwa juisi, ikiwa dawa, vipodozi, vyote vinatumika na mwani. Na mpaka ndo tukagundua mpaka hawa kina Bakhresa hizi chopstick wanazofanya wanatumia mwani, kwa sababu mwani unakwenda nje unageuzwa karajina, karajina inarudi huku, watu wanauziwa kwa bei kubwa, ndio wanatengenezea zile bidhaa za chopstick, vitu vingi sana, mpaka hizo dawa za meno zote.